Bila shaka ni tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kwenye ukumbi. Bila shaka tutakuwa tunakuarifu mengi kutoka kwa wageni wetu, lakini ni mada ambayo imevutia hisia ama tukio ambalo limevutia hisia tofauti kutoka kwa taifa zima, na hivi sasa tunataka tuende katika kaunti ya Makueni tuweze kumsikiza mwanahabari wetu aweze kutuarifu tu hisia za wananchi kule kuhusiana na itikadi kali za dini kama ilivyoendeshwa na Paul Mackenzie.
Asante Nimrod Tabu, nimekupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni katika eneo bunge la Mbooni, hususan katika mji wa Ngoni. Hapa nyuma yangu kama unavyoona ni kwamba hili ni kanisa ambalo liliweza kubomolewa na baadhi ya wakazi kwenye eneo hili wakisema kwamba yale mahubiri na mafundisho ambayo yalikuwa yanafanyika hapa hayakuwa yanaenda na maadili ya naendesha mafundisho ambayo wengi wanahofu kwamba yaendani na maadili.
Mimi naitwa Meshack Kula kutoka Makueni County. Maoni yangu hizi kanisa za juzi juzi, sema ukweli imeleta maafa mingi kwa mboma za watu, kwa wanarika wanaokua, kwa sababu naweza pata mtu tu anaanza kuruseri saa 12 nisha saa 4 ya usiku, na hapo kuna watoto tena watoto mingi ya shule. Sasa hapo naona wameanza nini kuharibu maneno. Sasa unakuja unapata tena wahubiri wengine huwezi gundua ni kweli ama si kweli, wengine ni wanganga, huwezi jua. Wanakuja wanakuombea, mara wanakuambia leta hii ng'ombe, leta hii nini. Hiyo ni kama tu ni biashara. So kwa maoni yangu, naomba serikali ikiwezekana wa regulate hii mambo ya kanisa, kwa sababu mingi huwezi jua ni ya kweli ama si kweli, zingine zimekuwa biashara. So naomba serikali ikiwezekana tusaidie mahali inaweza, kwa sababu kwa hii area tuseme hii yetu ya hapa Ngoni na hii Kisao location, hiyo mambo imetokea sana na tukashuhudia sisi wenyewe. Sasa mtu anakuja anakuombea, anakuambia ile shida iko kwako kulingana naye, anakuambia ulete ng'ombe, unapeana ng'ombe, alafu anakuambia ile shida iko hapo ni sijui ni kitu imechibiwa hapo. Sasa unajua ukisikia mali ya kuweza kuchimba, hiyo ni mganga. Na kama wewe si nini, kama wewe si hatari kwa kufikiria, unanyang'anywa saa hiyo, na kitambo ngundua umenyang'anywa, watakuwa wameenda. So naomba serikali ingililie, itusaidie mali inaweza.
Na mtusikie mwingine hapa karibia hapo, tuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Okay, majina ni Felix Michael, mkaaji wa hii area. Na maoni yangu kwa hizi makanisa siko by the way haiendi poa. Juu sasa unaona tu unakuja unaombewa na mtu na kunyang'anya mali anakufanya nini. Sasa tunaomba serikali iingililie katikati, lakini si kufukuza watu kama nini, wote ni wa Kenya. Iingililie na iangalie kama kuna venye inaweza saidia tu wa Kenya na ielimishe, itoe watu waingie mitaani waelimishe watu mambo na madeni ama nini, mtu aende kanisa yenye inafaa na ielimishe, waingie tu wakuwe watu tu wa si wa kidini wa nini. Juu hakuna mahali kwa Biblia uliona Yesu akienda akitembea akibeba jembe aende achimbe mahali atoe kitu, alikuwa anaombea watu, hiyo story inaisha.
Naam, asante Nimrod, tumalizie hapo. Wanasema kwamba hakuna mahali katika Biblia ama katika mafundisho Yesu alitembea akiwa ameshika jembe anachimba anatoa vitu, lakini ni jambo ambalo limeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Wanasema hata serikali inafaa kuanza hamasisho katika jamii kuhusiana na ni wapi wanafaa kuabudu na kuwekwa mikakati mizuri kuhusiana na jinsi madhehebu yanavyoendeshwa humu nchini. Sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda.
Kwa sababu sasa hizi unajua tunashtuka kwa sababu ya vifo.
Na mwenzetu Mutinda huyo akiripoti kutoka kaunti ya Makueni. Bila shaka tuna mengi tutakuwa tunakuarifu tu, sijui kama mwelekezi wangu ataka tuelekee kaunti nyingine. Naam, tuelekee katika kaunti ya Nyamira.
Kufuatia kisunzi cha mhubiri Paul Mackenzie kule Malindi, ambapo kufikia sasa zaidi ya wafuasi 39 wameweza kufukuliwa huku wengine wakipokea matibabu katika hospitali mbalimbali. Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana naye Askofu Charles Agwata ambaye vilevile ndiye mwenyekiti wa muungano wa madhehebu mbalimbali almaarufu Interfaith Council katika kaunti hii ya Nyamira, aweze kutupatia hisia zake ama mtazamo wake kuhusiana na suala hili. Na askofu, moja kwa moja, tutaanza tu tuambie wewe mtazamo wako ni upi kufuatia madhehebu kama haya?
Kwanza tumehuzunika sana na ninataka nipeleke rambirambi zangu kwa wale ambao wamefiwa, niwaambie pole sana kwa kupoteza wapendwa.
Ili jambo la itikadi kali limekuwa ni donda sugu katika ulimwengu, sio Kenya peke yake, hata mataifa yote, na limekuwa na historia yake katika hali ya kiudini. Kwa hivyo tunahusunika na tunaona ni vibaya, lakini kwa mtazamo yule ambao katika Kenya, nataka nikumbushe makanisa na madini yote ya kwamba katika mwaka uliopita, miaka iliyopita, tulitengeneza sheria, tukaiweka sheria ya kuregulate makanisa.
Pengine kama viongozi wa makanisa, mtazamo wenu nyinyi mnatazamia kwamba umefika ule wakati ambapo serikali inafaa kuingilia kati kutunga sheria za kuweza kuangalia madhehebu na jinsi ya kufanya usajili?
Sheria tulitengeneza kama watu wa dini, na serikali kwa kweli haiwezi kuingilia mambo ya madini kwa sababu katika constitution yetu inatupatia freedom, lakini tukasema hata kama tumepatiwa uhuru, lazima hiyo uhuru ikaweze kuchungwa kama kanisa ama kama madhehebu yote, Waislamu, Wakristo na dhehebu mbalimbali, tuwe na ile umbrella, put umbrella ambao kanisa sitajiandikisha chini yake ama dini fulani fulani, na hiyo umbrella ndiyo itakuwa inaongoza. Sasa kama huyu Mackenzie angekuwa katika umbrella fulani, kanisa serikali ingeuliza ile umbrella kama ina mchuaji na ni kwa nini imekubali huyu Mackenzie akaleta yayo mafundisho. Yeah.
Nam huyo Askofu Charles Agwata ambaye ni mwenyekiti wa madhehebu mbalimbali katika kaunti hii ya Nyamira akiweza kuwasihi wale waumini wa madhehebu mbalimbali kufanya uchunguzi thabiti kujua kabla ya kujiunga na dini fulani ama kuweza kufuata imani ya watu wahubiri fulani, wana mienendo ipi katika jamii, wana msimamo upi, na vilevile akiweza kusisitiza kwa serikali kutazama kwamba zile sheria walizotunga kama viongozi wa makanisa zinaweza kuanza kufanya kazi ili kudhibiti makanisa ama madhehebu kama haya ambayo yanajihusisha katika imani na mafundisho ya itikadi kali. Kutoka kaunti ya Nyamira, hamna la ziada. Langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, sasa tunaendelea na mazungumzo. Tulikuwa tukiwa mapumzikoni sisi hapa mazungumzo yamenoga, lakini Kasisi Hamisi, pengine nikuulize katika madhehebu haya ambayo yamechipuza, na nashukuru wakili amezungumzia kuwepo kwa sheria za kutaka kuweza kuzidhibiti, ni kwamba baadhi ya wengi ambao ni makasisi wanaongoza makanisa haya wametokea katika yale makanisa makubwa. Tuzungumzie pengine makanisa kama vile Baptist, tuzungumzie makanisa kama Katoliki, makanisa kama vile Anglikana na kadhalika. Halafu wamekuja wakaondoka. Kwa hivyo ni kana kwamba wameondoka katika yale mafunzo ambayo walikuwa wakipokea hapo awali. Sijui kama nasema ukweli ama pengine ninapotosha hapa.
Kweli hawa watu kama Mackenzie anajulikana sana Malindi. Alikuwa kwa dhehebu ambalo linajulikana na alikuwa mhubiri mzuri, lakini kuna jambo lilitokea ndani yake likamgeuza. Na ndiposa sisi kama Wakenya tujiulize ni vipi ambavyo tutazuia kama makanisa mtu kama huyu asichipuke tena kwa kanisa, kwa sababu nadhani hiyo ndio jukumu letu kubwa. Na kitu cha kwanza ni kufundisha wale washirika ambao wanakuja kanisani, kwa sababu mtu kama huyu akitoka, na watatoka wengi, si mara ya kwanza. Sijui kama unakumbuka Nimrod 2006 kulikuwa kuna ile inaitwa House of Yahweh, na walisema kwamba mwisho wa dunia utakuwa September 21st. Na wakajificha kule kwa zile zinaitwa banka ama mashimo Mahandaki yale, asante kwa Kiswahili, mahandaki yale.
au mahandaki.
Na walipojificha kule kwa mahandaki, wakasema kwamba dunia inaisha, kuna nuclear ambayo inatokea kule baharini itakuja iangamize dunia nzima. Na wakawa wamenunua zile mask, wakawa wamefanya mambo kadhaa. Na ukiangalia wale ambao walikuwa wanaongoza ili dhehebu walitoka kwa zile dhehebu ambazo ni kubwa, na wakachukua washirika wale ambao walitoka nao kule. Na najiuliza kama mchungaji, kwa sababu hili ndio jambo kubwa ambalo makanisa ni lazima wajiulize. Tunafundisha washirika wetu Biblia, tunawaambia wafungue ile Biblia, kwa sababu Biblia iko wazi.
Lakini utakuta washirika wengi siku hizi hawafungui Biblia tena. Utakuta siku hizi tumezembea, hatusomi Biblia. Na ndiposa hawa watu wakichipuka leo wakisema fagia barabara, utakuta watu wanafagia barabara. Wakisema kwamba tafuta nyota, utatafuta nyota. Lakini ukiangalia haya mafundisho yote hayako kwa Biblia. Na utakuta huyu mtu akitoka na anatoka kanisani akijua kwamba watu wengi Kenya nzima hawasomi vitabu vyao.
Jambo hili je, limechangiwa pia na kuwepo na mtafaruku hata katika maongozi katika kanisa? Utakuta saa nyingine kuna kiongozi ataka kuondolewa kanisani, akiketia mamlakani wengine wanaondoka, ndio utakuta anachipuza kanisa tofauti pembezoni mwa makanisa ambayo yanafahamika sana hapa nchini.
Unajua kanisa pia ni kama kanisa, kama nchi, ni kama ni binadamu ambao wanaishi kule, si ati ni malaika. Tuko na upungufu pia kwa uongozi wa kanisa, na ndio vizuri wakili alisema kwamba ni jambo tunafaa tukae chini, tujiangalie ndani, tujiulize kuna mambo gani haendi sawa, tuweke sawa. Tukae hata na wanasheria, tuweke kama zile SACCOS, vile matatu zilipokuja pamoja zikakuwa regulated. Nadhani pia kanisa ni vizuri tukae chini, hata kama kweli katiba katika chapter 4 article 42 yasema kwamba kuna uhuru wa kuabudu.
32.
32 inasema kwamba kuna uhuru wa kuabudu. Ni vizuri kukaa chini na kuangalia na kusema uhuru utafikia paka kiwango fulani, ni vipi ambavyo tutakaa chini na madhehebu mengine tukae tuulizane, mtu kama Mackenzie akichipuka leo, kwa sababu si mara ya mwisho. Na nakwambia ukweli Nimrod, ukichunguza leo makanisa mengi kuna mambo mengi sana yanatokea ambayo hayapatani na Biblia, na watu wengi wanaenda haya makanisa. Kile ambacho ni tofauti na Mackenzie ni kwa sababu watu wamekufa na watu wakakuja kujua. Lakini ukiangalia yale mafundisho yanafundishwa leo kanisani Nimrod, ni mafundisho ambayo haambatani na Biblia. Na nakwambia ukweli, kukichipuka mwingine tena mwenda wazimu ambaye atasema kwamba sote tuvae mashoti, tutavaa mashoti kule makanisani. Kwa hivyo ni vizuri kama wachungaji tujiulize ni vipi ambavyo tutafunza washirika wetu waweze kujua Biblia, kwa sababu Biblia iko wazi, Biblia haipotezi. Biblia haisemi kwamba tufunge hadi tufe, kwa sababu hata tunaona Yesu alifunga kwa siku 40. Yesu hakufunga kwa siku yake yote mpaka akakufa. Alifunga siku 40, alipomaliza akaenda akakunywa maji, akakula zaidi. Lakini tunakuta kwamba hawa wanasema wewe funga hadi ufe, ambapo hakuna kwa Biblia kitu kama hicho kinasema. Utakuta Mackenzie 2017 alisema watu wasiende shule. Biblia yasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu hawana ukosefu wa maarifa, ni kwa sababu hawaendi shule. Kwa hivyo ni vizuri kwamba sisi kama kanisa tufundishe washirika wetu na wale viongozi wale wako kule kanisani pia waende matheolojia, shule za theolojia, wajue kuhusu Biblia yasema vipi. Kwa sababu utakuta kwamba wakili yeye alienda shuleni ndio akaweza kuwa admitted kwa ile bar, mpaka akaenda Kenya School of Law akaijua ile sheria vizuri ndio aweze ku. Kwa nini mchungaji leo atachipuka hana hata mafunzo yoyote? Ataanza kuongoza watu, atafunza vipi kama atasema kitu chochote na wataamini? Na kitu najiuliza hata kitu chengine Nimrod, ni vipi hawa watu pia nao wanafundishwa mambo yako kwa Biblia waamini? Kwa hivyo inamaanisha hawa watu pia hawasomi Biblia. Kwa hivyo tunamaanisha kama Kenya tuko na watu wengi, tuko na upungufu ya watu ambao wanaosoma. Na ni vizuri kwamba makanisa tujianze kujiuliza ni vipi tutahamasisha washirika wetu ili waweze kusoma na waweze kuwa na ufahamu wa Biblia.
Asante sana, nitarudi kwako wakili, lakini kwa dada yetu ambaye ni mwanasaikolojia, tupe ufahamu wa jinsi alivyozungumza dada yetu Rosalina, akiwa ni mwenye kumkaribia ndugu yake siku hiyo ambayo atakwenda kumjulia hali na kumuuliza yale masuala yaliyotokea. Pia yeye anahitaji kujitayarisha kisaikolojia. Kwa ushauri wako, unaweza kumpa ushauri gani yeye pamoja na wengine ambao ni jamaa za wengi ambao wako katika kanisa lile? Tunafahamu kuna watu kutoka Makueni, Ukambani, Magharibi ambapo ni Vihiga, Kakamega na kadhalika. Wajitayarishe vipi?
Asante Nimo. Jambo la kwanza wanafaa kuelewa ni kwamba kiongozi wa cult vile huwa anafanya, the first thing ataonyesha anybody who's not with us is against us. So awe ni dadako, awe ni ndugu yako, awe ni mtoto wako, ataonyeshwa wewe unakuja kumtenga na imani yake. So ukifika pale na kuona kama adui. So hata ukienda pale ndio wewe unamjali, unafikiria hey, amepotoshwa, lakini ukifika pale anakuona huyu amekuja kunihatarishia maisha, anataka nikose kufika mbinguni. So jambo la kwanza ni kuwa na ile expectation atakuja na utapata what do you call it, ugomvi, resistance. Thank you.
Ama rejection.
Rejection.
Kutaliwa.
Yes. So jambo la kwanza ni uende pale ukiwa na ile expectation it will not be a warm welcome. He will fight. That's what he's been told. Kila wakati amekuwa akiambiwa fulani akikupigia simu ujua anajaribu kukurudisha nyuma, yani you won't progress to what has been promised, which I think is seeing Jesus or meeting Jesus. So ukifika pale lazima kutakuwa na hiyo Tough moment. And one of the things I would say, it's important for all of them to have therapy. Kuna sehemu nyingi utapata hiyo therapy being offered, and I'm sure even now, as this is going on, there has to be a way that we are getting a team of psychologists to help work with the families, because it's not an easy situation to go through. This is someone you've grown up with. Vile umemsikia Roselyn akisema ndugu yake, I think it's the follower. This is someone you've grown up with, you've played with, you've had good moments with. Then all of a sudden they're looking at you and they're seeing you're the enemy.
Kuona tofauti kabisa.
Kabisa, kabisa. Yeah, so It is important.
Kwa hivyo ni lazima wapate ushauri. Sasa hata kabla ya kwenda na hata baada ya hapo, maanake kuna kule kurejea wakati unajihisi kwamba uko upweke.
Both.
Roselyn atakuja kwako unieleze kama ni ushauri ambao unahitaji ama la. Lakini kwako wewe wakili, pengine tuzungumzie zaidi kuhusiana na sheria na pia inapotokea wakati kama huu ambapo watoto wamehusishwa katika maafa kama yale, nani anakuwa mtetezi wao? Nani anakuwa kulinda haki zao za kimsingi? Kwa sababu kuna wengine wamesema kwamba kwa mtu kwa hiari yake kutaka kujitoa uhai anaweza akafanya vile, japo ni hatia, lakini kwa mtoto mdogo haki anaipata vipi?
And unajua, sijui serikali ya Kenya ilikuwa wapi wakati huyu kasisi alianza mambo ya kuchukua watoto, wachana na watu wazima, pengine wako wanaenda shule, alafu wamefanya wamestarve mpaka wakakufa, alafu serikali ndio inatokea saizi pretending kwamba wako najua chochote. Na unajua ukweli ni kwamba sio Mackenzie peke yake, wako wengi, na kuna sheria hapa Kenya ya kulinda watoto ambayo lazima pia huyu Mackenzie na watu wake, sidhani ni peke yake anafanya peke yake, na I think it's a group.
Lazima kuna watu wanamlinda.
Lazima, yeah, hao wote lazima washtakiwe kwa kuhatarisha maisha ya watoto. Kuna ile Children's Act ambayo iko very exhaustive. Pengine kutakuwa na mambo ya sexual offenses pia. Tukianza ku dig deep utasikia mambo ya sexual offenses violations pia zimefanyika hapo. But I'm still worried mimi kwamba vitu kama hivi vinafanyika hapa Kenya na wanasiasa na serikali are too late to react.
Wakati unazungumzia hilo, pengine nikuongezee, wa kwanza kulaumiwa katika eneo hili, wengi wangedhani kwamba ingekuwa chief, maanake anafahamu wananchi wake wanaishi vipi na hakutoa habari zozote.
Pengine chief ni member. Pengine chief hapo ni member.
Inaweza kuwa.
Ya, inawezekana. Na village elders, kuna hii kitu inaitwa nyumba kumi, whatever.
Ama wazee wa kijiji.
Wazee wa kijiji na vitu kama hizo.
Je, unahisi ni watu ambao iwapo itafika wakati ambapo mahakama ama bwana huyu atapelekwa mahakama kufunguliwa mashtaka, itabidi pia wengine waweze kukusanywa ambao ni viongozi wa mitaa na kadhalika?
Ni muhimu wafanye exhaustive investigations. Shida tunayo hapa Kenya, unajua mambo ya DCI hapa Kenya, saa zingine wanakuwa alarmist, wana overreact, posting fake pictures, alafu after one week watu wamesahau, then hakuna kitu kinafanyika. Ni muhimu kwamba wafanye exhaustive investigations, tujue hii kitu ilianzia wapi. Juu Mackenzie ni kama anajulikana sana, nani marafiki zake, who is funding him, unaona? Alafu tutumie hiyo experience ya vitu ya Mackenzie, Owuor and all these other so-called prophets. Juu hata mimi najua wale kule ninakotoka Homa Bay, wale ambao walikuwa influence wakaacha kutumia ile dawa ya makali ya HIV, kwa sababu wanasema kwamba umeombewa umepona, and they died. Unaona? And that is also criminal. So lazima tusi overreact. Tuangalie kwanza what's the source of this. Alafu ya pili, how can the law intervene? And I think I mentioned to you earlier kwamba I'm convinced Societies Act ile tunatumia kuregister churches is not enough, because church imekuwa ni kama state within a state, imekuwa kubwa sana. Unajua, earlier tulikuwa na some revelations kwamba walikuwa na demand cabinet slots kwa hii serikali ya President Ruto. That's enough to tell you churches have become so powerful. So vile tumeanza kuregulate SACCOs, because hapo pia kulikuwa na bad governance, vile tumeanza kuregulate matatus And all the other sectors. Hata sisi mawakili we are regulated. I think it's good that we have a serious conversation how we come up with an act of parliament, a serious act of parliament ambayo ita regulate churches going forward. Mainstream na the so-called evangelicals. Mainstream ni kama Catholic, you know, I almost became a priest. Eh? I'm one of those wanaita few, many are called but few are chosen.
Few are chosen.
Sikuchaguliwa lakini niliitwa.
Pengine wakati wako unakuja.
Pengine nimeitwa nitetee haki ya wananchi.
Usikatae sana mwito.
Pengine, you never know.
Nafasi hiyo inakuja. Tarejea kwako tena. Lakini Kasisi Hamisi, kwa nini unahisi makanisa makubwa, viongozi wa kidini tajika wanaofahamika wanazungumza kwa sauti ndogo tu kuhusiana na kisa hiki? Kwa nini? Ingelikuwa leo kiongozi wa kisiasa amesema kwamba tunataka kufunga baadhi ya makanisa, ungekuta mkusanyiko mkubwa sana wa viongozi wa kidini wametuita sisi wanahabari kwenda kutupasha habari, kutuambia serikali inatugandamiza. Lakini hili swala ni zito sana. Madhehebu, makanisa, viongozi wa kidini wapo kimya. Kwa nini?
Wajua Nimrod, kwa sababu sisi pia wenyewe tuko na dhambi.
Mnajishuku.
Tunajishuku. Kwa sababu tukianza kuchokora sana tutakuta hata wengine wanaongea wako ndani. Kwa sababu pia wengi wanaendelesha ile injili ambayo ni potovu, ibada ambayo ni potovu. Wengi wao tukianza kusema tuanze kujiangalia, wengi watafunga makanisa. Ni jambo la kuvunja moyo sana, kwa sababu mimi nilienda seminary, mimi nilisoma theolojia, naifahamu ndani nje, na naweza kuambia tukisema leo kwamba tuanze kujiangalia ama tuongee, wajua huwezi tupa mawe kama wewe unaishi kwa nyumba ya glasi.
Naishi kwenye nyumba imejengwa na glasi.
Lazima uwe ukitupa mawe ukijua kwamba unaishi kwa nyumba ya chuma. Na ukiangalia makanisa mengi Kenya nzima ni makanisa ambayo yako na uwezo wa kuwa kama ya Mackenzie. Ni mtu tu mmoja akichipuka akiwa mwenda wazimu akisema twende left, wataenda left. Na ni kitu ambacho wakili amesema Eric kwamba ni jambo ambalo lazima makanisa tukae chini, tujiangalie na tuwe tayari kujikosoa.
Sasa basi, nani mwenye kutoa mwito huo ikiwa kama jambo hili hakuna anayetaka kulizungumzia kama makanisa? Sasa nani atakuja na mwito huo wa kusema kwamba ni wakati wa sisi kuketi chini na kuweza kujidhibiti kama makanisa?
Wacha nikuelezee Nimrod, ni rahisi sana. Ukiangalia kule Rwanda, President Kagame ameweza kunyosha makanisa, akaweka mikakati na kusema kwamba kama wewe ni mchungaji lazima ukuwe na theolojia degree, kama wewe ni mchungaji ukuwe chini ya dhehebu ambalo linajulikana. Haya mambo yanawezekana na linaongozwa viongozi wengine, kwa sababu nataka nikuulize swali moja.
Na linaongozwa na viongozi wengine wa si mtu mmoja peke yake.
Tangu Mackenzie atajwe, hakuna mtu amejitokeza akasema mimi nilikuwa nafanya kazi na yeye ama alikuwa chini ya dhehebu langu, kwa sababu inajiita Good News International. Hakutokea tu peke yake, hakuna mtu ametoka akasema mimi nilikuwa nafanya kazi na yeye, mimi namjua, kwa sababu wengi wao wamenyamaza, kwa sababu wengi wao pia wanahubiri ile injili ambayo Mackenzie anahubiri. Tofauti tu nakwambia, na nataka washirika wasikie kule nyumbani, ni kwamba kuna watu ambao wamekufa na serikali ikakuja kujua, na ni masikitiko makubwa yanavunja moyo.
Na ni masikitiko makubwa.
Lakini kuna wengi, kuna makanisa mengi nakwambia yamechipuka madogo madogo na yale ambayo ni makubwa makubwa. Mimi nishazuru mengine, hata mengine Kilifi na zuru na kaa pale nyuma nasikia, kwa sababu nimesoma theolojia nasema hapa kuna mambo mabaya. Sasa yule mchungaji akiitwa, kwa sababu hao ndio wana ushawishi mkubwa na hao ndio wamezunguka wanasiasa, wakiitwa wakae chini leo waweze kusema kwamba tunataka kuweka mikakati ya kukabidhi haya mambo, itakuwa basi wanachokoro hao wenyewe, kwa sababu ile injili ambayo wanahubiri si ile injili ambayo iko kwa Biblia. Na ndiposa tunafikiria kwamba yule mtu atakuja baadaye akuja atuongoze, ni lazima hao ambao wale wako kwa itwa mainstream wakuja wakae chini, wakae na viongozi wetu ambao ni kama rais, wakae na wale ambao Mungu amewachagua kuwa katika uongozi, wajue ni vipi ambavyo tutaweza kwenda mbele, kwa sababu haya mambo yatachipuka tena na yatachipuka tena. Na kuna dhehebu ambalo daktari ndugu yangu amesema Eric, ambalo linajulikana saizi limenoga sana. Na yako matatu yamenoga na watu wana Kenya wanayajua, lakini hakuna mtu anataka kuongea kwa sababu wanasiasa wanaogopa pia kura.
Zungumzia
Tukiongea sana hizi kura zetu zitapotea. Kila mtu ako na zile interest, na wachungaji wengine ambao wako kwa makanisa pia wanaogopa. Kwa hivyo Mackenzie atafanya, watanyamaza mpaka yapite, Alafu sisi Kenya pia tumejulikana, mambo yakitokea sasa hii tunaongea after one week tutasahau, watu wakishazikwa tutasahau, kesho tutaongea mambo mengine tofauti.
mpaka tutokeze mengine.
Lakini ni jambo ambalo ningependa lisiachwe, kwa sababu mimi pia niko na watoto, kuna watu wana watoto. Kesho Inawezekana kwamba hawa watoto wataingia ile dhehebu. Ni vizuri tuwe na mikakati, tufikirie sasa kama nchi, tujiulize ni mikakati gani ambayo tutaweka kama Rwanda venye iliweka, ambapo sasa hakuna mambo kama haya yanachipuka. Kwa hii mambo yanawezekana.
Nitakuja kwako maanake wewe ni mshauri pia na kiongozi wa vijana.
Yes.
Unieleze fikra ambazo vijana wako nazo hasa katika kuingia katika masuala ya dini ili kujiepusha na masuala kama haya ambayo tumeshuhudia. Lakini Roslina, daktari amezungumzia umuhimu wa kuweza kupata ushauri na saa kabla na hata baada. Utakapokumbana na hali ambayo ni tete, hali ambayo haikuridhishi, utachukuliaje kurudi kwako nyumbani na habari kwamba ndugu yangu hataki tena kutuona kwa mfano? Ndio itakuwa mwisho wa mawasiliano ama ndio itakuwa njia nyingine ya kuweza kutafuta pengine mwafaka wa kuweza kumkubali jinsi alivyo au kujaribu kumbadilisha mawazo?
Kwanza kabisa as a family, hii story ilipoingia, all of us, especially for me, I was in a state of denial and I said, listen, count me out. In fact, when my aunt called me, akaniambia, you see, now this is your brother and there is need now as a family. I told her, listen, we talked to her, to him.
Na ni mtu mzima.
Ni mtu mzima. We said, what is it that we did not say? What is it that my mom did not say? Mom ni nini hakusema? Baba ni nini hakusema? Auntie ni nini wewe hukusema? Mimi kama dadake mkubwa ni nini sikusema? Kusema tu ukweli. Kama amepatikana hapo, amalize mambo yake, hata mimi siendi. Lakini damu ni mzito. Damu ni mzito. Imefika mahali paka unaangalia, unapata, huwezi pata usingizi. Unajiuliza, watoto wa sawa, yeye nimemuona, ataendelea kutulia pale. Watoto wako wapi? So maswali yale niko nayo, kwanza nataka kwanza kwenda kujua watoto wako wapi. For any reason mmoja anaweza kuwa alikuwa rescued, because our fear as a family, kulingana na zile mwili tunaona zikitolewa pale, huenda watoto hatutawapata. But by good luck tuwapate sawa. Ama tupate mmoja ama wawili walikuwa rescued, wale wengine hawako. Honestly, ni nani tuta hold responsible for the lives of these children? As a community paralegal, najua Article 53 na nimetembea nayo, iko hapa. Inaongea kuhusu protection ya watoto. Article 53 inasema every child has the right, clause D, to be protected from abuse, neglect, harmful cultural practices, all forms of violence, inhuman treatment and punishment, and hazardous or exploitative labor. Tumejiuliza watoto, kusema tu ukweli. Wakili hapa amesema huenda chief alikuwa memba wa hilo kanisa. Chief kabisa, chief angeangalia watoto wakipitia haya yote na bado anyamaze. We need answers. We need answers. Tunataka kweli, kama anaweza kuwa alikuwa mmoja wao, let's get to know alikuwa mmoja wao. Tutamweka pande hiyo and he should be in by now. There's a time evictions zilifanyika kule Nakuru. Deputy Rigathi Gachagua alidrop pale. Aliacha kazi kwa ofisi akadrop pale. Kwa nini hajafika Shakahola? Deputy Rigathi Gachagua, kwa nini haujafika Shakahola? Alifika pale hata akadonate food. Families like for me, nikifika pale, it is cost ya my family kuhakikisha nitakula aje, nitalala wapi, nitasurvive namna gani. Lakini kama kungekuwa na ile tent yenye tunaweza enda ndani, tupangwe security, tupangwe vile tutakula na chakula ikuwe donated, it can help, because now this is the aftermath and I don't know how long am I going to stay there until nipate result.
Je, mnahisi kwamba pia serikali imesahau nyinyi kama jamaa? Maanake sasa hivi mngekuwa mni wenye kupata usaidizi, kwa mfano kuelekea kule, usalama wetu tumefahamishwa ni sehemu ambayo ina usalama wa mlinzi wa huyu jamaa anaitwa Mackenzie. Kuwapeleka kule, kuwazingatia kama binadamu ili kuweza kuwasaidia pia na nyinyi kufika kule kwa urahisi na kuweza kutambua jamaa zenu, iwe ni wale wamefariki ama ni wale waliko hai, wale hospitali. Maana naona ni kama ni majukumu yameachiwa kila mtu na familia yake.
Majukumu yameachiwa kila, na ndio sababu umeona nimeraise hiyo issue. Nimekumbuka wakati deputy alidrop ground kwa kuhusu forceful eviction na tukaona heads rolled. Is there any head that has rolled in this? None.
Is there any voice hata ya kusema tu okay, we are, ule mtu unaona every other time ni Amnesty Director, Haki Africa, non-governmental organizations Na wanahabari.
na wanahabari.
Na mawakili.
Wanapiga nduru, wanauliza jameni, tuleteni hata surveillance, lakini government itoke itoe sauti from the powerful source of information, hakuna. Families zimefika pale, hata families tunagombana because kama utanipea fare peke yake, sina cha kuachia watoto wangu kwa nyumba nikienda, nikifika kule nikihitaji communication sina, nafaa kumove from one place to another ndio nipate every other information. It is costly. Kwa nini hatutagombana na wewe? Ulitoa 1,000, utasema mimi nilitoa 1,000 na hiyo ndio nilikuwa nayo. Kwa hivyo families zitatengana zaidi, unless for the families zenye ziko na pesa. But for those families that have a humble ground, honestly, there is a journey unaweza kufika mahali and you come back and you say I tried and you surrender. There is need for the government kuingia kwa hii story yote kuuliza, okay, family members mko wapi? Watuchukue wakuwe na roll call yetu. Wewe umetoka wapi? Na waangalie what do we need. Kama ni mahali pa kulala watupatie.
Roslyn, zuia hapo. Baadaye wakili, dada yetu Daktari Irene na vile vile Kasisi Hamisi na kiongozi wa vijana, tarejea kwenu mniambie kweli mnahisi vipi matendo kama haya yanatokea na serikali ni kana kwamba yale maisha ya wale watu hayana umuhimu, hayana thamani yote kulingana na jinsi wanavyochukulia hili swala hili. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na mazungumzo zaidi kwenye ukumbi.